Wanawake TV.
Kuna binti mwenye ndoto ambaye amewahi kukata tamaa, amewahi kukutana na changamoto ambazo kila akikaa akifikiria yeye mwenyewe aanza kujiuliza nitatimizaje. Sasa sisi tukaanzisha Voice of Eagle Tanzania kama sauti ambayo inamkumbusha binti aliyekata tamaa kwamba inawezekana, inawezekana tena, nyanyuka, pamoja na kwamba umekutana na changamoto hii, nyanyuka. Yaani hiyo ipo ina apply kwenye jenda zote. Kwa hiyo hata sisi tulivyoamua hivyo tukaanza kampeni rasmi ya binti mwenye ndoto tukiwa na malengo yafuatayo. Cha kwanza kumwezesha kwenye ujuzi, lakini pia kumwezesha kwenye vifaa mtaji kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo. Lakini cha tatu ni kumwezesha platform kama hizi ambazo leo tuko nazo, kuhakikisha tunaweza tukamkutanisha na watu wengine. Kwa mwaka huu tuliamua kuipa thamani ya binti mwenye ndoto kwamba tunatakiwa tutambue mchango wa binti kwenye biashara, elimu, taaluma na kazi anazozifanya kwa kuzitambulishwa kwa wadau na watu mbalimbali kama ulivyoona kwenye mkutano wetu ambao kwamba tulikuwa tumekutanisha watu wa tofauti tofauti tukiwa na lengo kwamba tunataka tuwakutanishe na watu wengine waongeze thamani kutoka pale walipokuwa kwenda sehemu nyingine. Takwimu za tulizonazo hapo ni tayari mpaka leo tunafika kwenye ukumbi tulikuwa zaidi ya 510 ambao tumewafikia, na tunafanya hivyo si kwamba tumewafanyia tu kwa mwaka huu na si kwamba tumewakusanya. Hawa ni wale wanaokuja kituoni na wale ambao tunawafuata mtaani. Tunaenda tunafanya semina elekezi, tunaenda kufanya semina na kule mitaani, tunawakutanisha na wadau, tunawafundisha ujasiriamali. Kwa hiyo kwa takwimu zetu tulizonazo tayari tumeshafikisha almost 510, na kwa sasa hivi kwa mwezi wa tano tunaenda sasa nje ya mkoa kwa kuanza kuwafikia wadau wengine na watoto wengine. Na sasa hivi tunaenda kufanya vitu viwili vikubwa. Cha kwanza, katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, tunaenda kufanya kitu kinaitwa Binti Mwenye Ndoto Royal Tour. Sisi ni wazao wa Tanzania. Kwa nini hatuvijui vivutio vya utalii vya Tanzania? Kwa nini hatuvitembelei? Si ndio? Mama amefanya promotion, wazungu wanakuja, wageni wanakuja, why not us? Si ndio? Sasa kama sisi hatuwezi kuvithamini vya kwetu, lazima sasa tutafute opportunity. Kwa hiyo sisi tumeanzisha kampeni kupitia hii Binti Mwenye Ndoto Royal Tour ambayo tutaanza kuifanya mwezi wa 4 na wa 5. Lakini mwezi wa 5 pia tutakuwa tuna Binti Mwenye Ndoto mashuleni. Tunataka tuenda kumkumbusha binti ambaye anapitia changamoto za ufaulu. Kuna wale watoto unakuta wamepata changamoto ya ufaulu, wanatengwa na kupewa majina mabaya ambayo yanaua kile kilichoko ndani yao. Sasa ili tuweze kuwakumbusha na kuwaimarisha tena, tunataka twende mashuleni tuambie binti mwenye ndoto shuleni.
Kwa majina naitwa Gertrude Joseph Mligo. Niko hapa kwenye event ya Thamani ya Binti iliyoandaliwa na Voice of Eagles. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza siku ya leo, si kwa maneno tu lakini pia kwa vitendo kupitia sehemu ya watu ambao wameorganize au wameandaa hii shughuli ya leo, kakaangu Meshak, namna ambavyo watu wanamzungumzia, namna ambavyo watu wanamuongelea. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nimekitake kutoka kwake ni kuishi na watu vizuri, kuwa mnyenyekevu, nidhamu, lakini pia kuwa kwa ajili ya watu. Kama vile ambavyo unajitoa kwa ajili ya watu, ndivyo watu watakavyojitoa kwa ajili yako. Kwa hiyo hichi ni kitu muhimu sana hususan kwa sisi vijana ambao tunachipukia kwenye nyanja mbalimbali. Lazima tuwe na nidhamu kwa sababu nidhamu wanasema itakuingiza katika vyumba ambavyo hukutarajia kwamba utaingia. Kwa hiyo hiyo ndo key point yangu ya leo.
Serena Thomas, nimekuja kwenye event hii kujifunza kitu kama msichana mwenye ndoto. Ndio mimi na ndoto zangu, lakini kwa jinsi nilivyokuja hapa kuna vitu nimekuja kuongezea, kwa sababu wanakwambia kwenye wingi wa watu kunapata kitu. Yeah. Kitu nilichojifunza nilichotoka nacho hapa, nimeambiwa kwamba nisiwe na ndoto tu, namna gani nitaifanyia hiyo ndoto. Kama kuota, kila mtu anaota. Je, unaota kwa namna gani na una lengo gani na kuota hiyo ndoto yako na una nia gani? Na katika kitu kingine, kuto kukata tamaa, kufocus, muhimu zaidi kutii. Kuna mtu ameongelea neno la kutii, yani kutii ndio kila kitu. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwajiliwa, nafanya kazi. Kwa hiyo bosi wangu anaponiambia kwamba fanya hiki, fanya hiki, ninatii.
Sikutegemea kama nitafika mbali, kwamba mimi kama mimi nijua tu nitaishia hapa hapa Dar. Kumbe nina uwezo wa kusafiri kwenda mikoani, kwenda wapi, na nimepata hiyo fursa na nimesafiri na nimejionea. Kwa hiyo kutii pia ni mojawapo pia ya mafanikio kwenda mbele.
Kwa majina naitwa Hidai Sasani, ni mtoto anayetoka katika kituo cha Alzam Orphanage Center. Nasoma kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Sakalaini Seminary School. Nimehudhuria tukio hili la thamani ya binti. Nimejifunza mambo mengi. Kwanza nimejifunza kuijua ndoto yangu. Nimejifunza naishi vipi na watu wa aina tofauti. Nimejifunza nitafanyaje ili kufikia ndoto yangu. Na pia katika masomo siwezi kuishia hapo hapo, inabidi nisonge mbele zaidi. Kwa hiyo nimejifunza ni watu gani ambao nitashirikiana nao ili kufikia ndoto yangu.
Wanawake TV.